Nilijiita Appetizer juu
Mm.
it was a day nilikuwa somewhere na dem moja,
Mm.
na huyu dem alikuwa ananilike ile mzuri sana.
Mm.
So huyu dem tulikuwa tuna push push naye for around some few months, eh?
Mhm.
Alafu tukafika mahali tukafanya ile divorce,
Kwa hiyo mkaachana.
tukaachana ile kabisa.
Mm.
So mi nilikuwa somewhere, akanipigia simu,
Mm.
akaanza kuniimbia song moja,
Mm.
eti mi nilikuwa ninampea ile appetite sana, eti ile nilikuwa ninampea ile morali mambo ya appetite juu nini upande wa mapenzi hivi.
Yeah.
Yeah, akaniambia hivyo, alafu akafika mahali akaniambia niko na kupea ile nickname.
Yeah.
Akaniambia eti ulikuwa unapea ile mapenzi ile smart sana.
Mm.
Alafu akaniambia niko na kupea nickname,
Mm.
niko na kuita appetizer.
Kwa hiyo jina Appetizer likatokana hapo.
Sasa hiyo jina appetizer ikatokea juu ya mapenzi hivyo vile tulifanya naye before.
Okay. Swali la pili. Alafu tunakimbizana na muda, kwa hiyo tutaenda faster faster kidogo. Swali la pili, kitu gani kimekusukuma kufanya muziki?
Yes. Mi kwanza nilikuanga high school, nilikuanga yule msanii wa talent wa kuperform kidogo kidogo hivi.
Mm.
Wenzangu wakaniambia, msanii wewe uko na kipawa fulani.
Mm.
Hii kipawa ya kuimba. Nikamwambia yenyewe niko nayo, lakini si eti niko na kipawa kuimba.
Mm. Mm.
Alafu so nilikuwa nasikia watu kama wakinanga hawa, wakinanga Susumila, wakinanga Willy Paul hawa, wakinanga Otile Brown.
Mm. Mm.
Akisema wanaimba smart. Pia mimi nilikuwa na feel bana nikuwe msanii kama wale watu kama.
Aha.
So nikafika mahali kama night ninalala hivi.
Mm.
Niko kwa dream, nina dream niko naimba na mtu anaitwa Susumila.
Mm.
Nikasema no, what I can do, juu mimi niko na kipawa, acha nianze kutunga nyimbo. Nikaanza kutunga hizo nyimbo. So si eti kuna yule mwenye aliniforce ama kitu gani.
Mm.
Ni hivyo.
Sawa sawa. Na naona ngoma yako inakwenda kwa mtindo wa dancehall. Hivi ni kwa nini umechagua mtindo huu wa dancehall?
Hapo ni smart. Unajua nilitakuwa nini huu mtindo wa dancehall juu mi huwa nina like zile beat zile mzito mzito.
Mm. Ah. Biti ambazo zinachangamsha.
Alafu nikasema zinachangamsha hata kama uko kwa usingizi lazima unaweza amka usingizi mbaya sana.
Ah, nakupata na kuelewa hapo kabisa. Swali la tatu.
Yes.
Katika wasanii wanaofanya mziki wa dancehall, ni upi ambaye unamkubali sana
Ile mwenye namkubali hapa Kenya ama kwa East Africa?
hapa Kenya?
Hapa Kenya nina like mtu yule anaitwa Redsan.
Mm.
Yule ndiye star wa dancehall hapa Kenya. Una check.
Mm.
Kuna ile wimbo aliimba eti Shoulder Back.
Mm. Shoulder back.
Hiyo wimbo ndio huwa inanichangamsha mimi mbaya sana.
Kwa hiyo inakupa inspiration kali hapo.
Kali kabisa.
Ah. Umeweza kutoa nyimbo inaitwa Cheza Chini. Nyimbo yako hii ya Cheza Chini inahusu nini haswa ukizungumzia ukiambia mtu ambaye anataka kusikia kuhusu Cheza Chini, umezungumzia kitu gani hapo kwa ngoma hiyo?
Kwa hiyo ngoma hiyo ya Cheza Chini hii,
Mm.
niliimba hiyo wimbo ya Cheza Chini.
Mm.
Huyo dema alinipea jina ya nickname inaitwa Appetizer.
Mm.
Ndio sasa huyu dema alikuwa ananichezea chini chini na ananidouble huku vitu kama hizo. Mimi nikaamua juu huyu dema amenipea jina Appetizer, ile nitafanya wacha nitunge nipei wimbo heading inaitwa Cheza Chini.
Mm.
Nikaanza kumtungia hapa. Hata ukienda kwa hiyo wimbo kuna mabati fulani tunasema eti ukitaka wapi tutaenda. So yani ilikuwa vitu kama hizo nilikuwa namwambia ifanikiwe huku mbele nitakuwa nakupeleka mahali fulani fulani ile smart smart.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe akafika mahali akakataa hivyo vitu kama hizo tu.
Sawa sawa.
Swali namba 5.
Yes.
Ni changamoto gani ambayo umepitia hadi kutoa wimbo huu wa kwanza unaitwa Cheza Chini?
Buda, niko na changamoto mingi.
Lakini taja tu kidogo tu ambazo unaweza ukataja kwa haraka ili tuweze kusonga na muda pia.
Ah, smart. Ile ya kwanza ile ilikuwa changamoto ya pesa. Mimi yule mfanyikazi hapa kwa hii ninafanya kazi kwa super fulani inaitwa Hetia. Hapa Kanduyi hapa hii super iko Kanduyi hapa kaunti ya Bungoma. Mimi nilikuwa natafuta doo za kutoa wimbo, nikaenda huko producer akaniambia yafaa kitu kama 8K. Na mimi sikuwa na hizo pesa, nilikuwa na 3K. Hapo nikaamua kutafuta pesa zingine nikaongeza hapo. So mimi changamoto mob sana ilikuwa tu pesa peke yake.
Kwa hiyo pesa ndio imekuwa changamoto kubwa sana ambayo inakumba kila mtu bwana. Kila mtu ana changamoto ya pesa. Aha, swali namba 6.
Ya.
Miaka 5 kutoka sasa, wewe kama msanii ambaye umechipuka, umeingia kwenye industry, unajiona ukiwa wapi?
For now ama aje?
5 years kutoka sasa, unajiona ukiwa wapi?
Mimi chenye nimeona hiyo 5 years from now, nataka kuwa yule star wa dance, hata nifuatie mtu anaitwa Redsan. Alafu nikuwe na hiyo, unajua kuna changamoto fulani fulani kwa wasanii, lakini mimi kuna zile mambo ya kujoin mambo fulani mbaya mbaya hizi, na mimi sitaki kitu kama, lakini mimi nataka ile, yani nikuwe yule tu star, ile tu normal. Sitaki ni join vitu fulani ili sifa yangu ikue juu sana. Hapana, no, nataka tu nikuwe normal, kama sifa itaenda juu itaenda juu.
Sawa sawa. Swali namba 7.
Yes.
Unaambia nini washindani wako? Yaani wale unajua kwenye industry lazima kuna competition kali pale. Kuna watu ambao una compete na wao. Wewe unawaambia kitu gani kwanza ndio umeingia kwenye industry?
So hao makompetita wangu hao nawaambia tu mimi nikiwashinda wimbo nini, wimbo style fulani, basi kifa hapo, wache pia hao wakuwe na ile morali ile wachapi pia song yao ile smart smart.
Aha.
Lakini si eti wanakifa hapa ita ama mi niko na wanao wivu ama hao wako wananiona wivu, sio kitu kama hiyo.
Umeongea kiutu uzima sana. Kitu ambacho sio rahisi kwa watu kuongea, sio kitu ambacho watu tu mtu anaweza akatamka.
Yeah.
Yani hiyo ni advice ya kiutu uzima kabisa. Alafu swali namba 8.
Yes.
Tutarajie kitu gani kingine kutoka kwako? Sababu sasa umeshaachia ngoma inakwenda kwa jina Cheza Chini. Tutarajie nini tena kutoka kwako?
Kuna ile ngoma ingine bado iko jikoni, iko inaundwa undwa. Nimeshawacha hapo ngoma, hiyo ngoma inaitwa My Lover. So iko kwa jikoni, kuna producer wangu anaitwa Zaka, ananiundia hiyo ngoma, ananitafutia beats ni Mwacha Sambo. Na hii ngoma hii studio yetu iko hapa tu Bungoma, inaitwa Sinai Record. So hiyo ngoma ndio mko mnatarajia kama nikipata pesa mzuri huu mwezi niko na shoot video na audio. Yeah.
Basi fresh, nashukuru sana kuingia kwenye mazungumzo ya mimi moja kwa moja. Mie kwenye mitandao wananiita mjukuu wa Zambwela, chuma cha pua haikatai, panga ala moja ikai panga mbili. Mi ndo panga la huku. Huwa nafanya mambo kama haya, kuhoji wasanii, kuwafanyia mazungumzo na mahojiano ya hapa na pale, ili kuhakikisha kwamba mtu ambaye anataka kuingia kwenye kutafuta burudani ama kutafuta vile vile uhamasisho kwenye ulimwengu wa burudani anapata kitu ama anapata mawaidha ya hapa na pale na kuweza kupata via kujua hawa wasanii ambao tunawalea ni wasanii wametokea wapi na wanapiga haswa vitu vya namna gani, au sio?
Hapo ni fresh sana.
Nashukuru sana kuungana nawe kwenye simu moja kwa moja.
Sawa, nami Buda nakushukuru sana kunifanyia vitu kama hizi mzuri mzuri.
Sawa sawa, hadi wakati mwingine nikikutafuta na wewe pia patikana.
Sawa, alafu kuna hivi kidogo tu. Naomba mafans wangu wale wananifollow bana, waingie kwa YouTube, wanachukua ile jina inaitwa Appetizer, wanaweka ile hyphen, wanasema Cheza Chini. All is ile kwa capital letter, alafu wananiview na wanafanya ile subscribe.
Hiyo umesema kwamba kwenye mitandao unapatikana kwa jina Appetizer. Vipi kwenye Twitter, Facebook account, labda IG unazo?
No, mambo ya nini ile online yenye niko nayo ni mbili, ile ya Facebook tu najiita ile my name ile tu nomo yenyewe inaitwa Augustine Wanjala, lakini ile ya usanii yenye iko kwa YouTube ni Appetizer.
Ah. So, kwa hiyo kwenye Facebook mtu akutafute Augustine Wanjala, kwenye YouTube mtu akutafute Appetizer.
Ya kwa YouTube. Alafu kuna kitu hivi wasiandike tu eti Appetizer, wache wanitafute Appetizer ile kwa capital letter, alafu wanaweka kitu inaitwa touch kidogo, alafu pia wanasema ile type ya wimbo, wanasema ile cheza chini ile kwa capital letter. Alafu wataniona niko hapo tu kwa screen.
Okay, sawa sawa.
Ya.
Wewe kuwa na wakati mwema bana.
Sawa nao pia.
Haya.
Shukrani.
Huyo amekuwa ni msanii Appetizer, amekuwa anakwenda kwa jina Appetizer, ameweza kupiga nyimbo na ameweza pia kuaji watu ambao unaingia pale kwenye ukurasa wake ama kwenye ukurasa wa Facebook pale, na vile vile kama unaingia pale kwenye YouTube, nenda kwenye YouTube channel yake anajiita Appetizer. Ingia pale kwenye YouTube channel yake, kisha fanya ku comment, angalia ngoma ambayo iko pale inaitwa Cheza Chini, unaweza pia vile vile kushare, kisha muhimu.